Mama yangu Sofia, naomba wapungie wana Bukoba mkono.
Mjukuu oye! Asante sana.
Wana Bukoba wamejitokeza kwa wingi kuja kukulaki hapa na sio eneo la mkutano, lakini tulipokuambia Mheshimiwa Makamu ukasema si busara ukapita bila kuwasalimia.
Bukoba oye! Kagera oye!
Sasa nataka kumleta ndugu Steven Masato Wasira. Asante mwenyewe kwa hekima yake akasema, mimi nimefika Bukoba, wananchi wa Bukoba wamenikaribisha kwa wingi huu, mtawapungiaje mkono bila kusikia neno kutoka kwao? Tukasema sawa. Sasa anataka kuwakaribisha.
Nashukuru sana kwa kutupokea vizuri. Aliyekuwa anatambulisha hapa alikuwa anasema mimi ni mjukuu wenu, mimi ni babu yenu. Fanya mapinduzi. Huyu anataka kufanya mapinduzi. Kwa hiyo lazima mapinduzi yapinduliwe. Nawashukuru sana, mmekuja kwa wingi sana kutupokea. Na mimi nitaka nianzie hapa kwa kusema yafuatayo, na kwa sababu hiyo ndio CCM na tuna ajenda yetu kubadili maisha. Sisi tunawaambia wote dunia ijue kwamba mwezi jana tulipokutana pale tukabadilisha, Tukamweka Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea, hatukuwa tunafanya utani, tulifanya tathmini ya utekelezaji wa kazi za ilani kwa miaka mzima na tukaridhika kwamba kazi imefanyika kweli kweli, au sio? Tukasema sasa, tukasema Samia, Samia. Sasa nani anasema tulikosea? Hamna. Anasema kwa nini mmefanya Januari, nataka tufanye Februari kwa nini? Kuna katiba inazungumza mwezi. Kwa hiyo nataka wananchi muelewe hivyo. Sasa tunajiandaa kwa uchaguzi mwaka 2025 imefika. Sasa la mwisho nataka niwaambie ni kwamba kulikuwa na maneno maneno huko nyuma, sitaki kuyasema yote ya nani mtarehe ngapi kufanyika nini, lakini Rais Samia akasema anataka kuanzisha mfumo ambao unaleta watu pamoja, 4R, tuzungumze, maana sisi tuna vyama vingi, lakini sisi nchi moja.
Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa sana anayotufanyia sisi wana Bukoba, wana Kagera, lakini na Watanzania kwa ujumla. Kama ambavyo umepokea taarifa, yako mabilioni mengi sana yamekuja katika jimbo letu la Bukoba mjini kwa ajili ya miradi yote sintoitaja, ili kuendeleza kupeleka huduma kwa wananchi na kuchechemua uchumi. Ninaomba utupelekee shukrani zetu za dhati kwake na umwambie sisi tunakuhakikishia wewe, ukamwambie yeye mwaka huu 2025 kura zote za Chama cha Mapinduzi ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama vile ambavyo tumeahidi na tulishakubaliana tangu tarehe 19 Januari, yeye na Dr. Nchimbi na Mheshimiwa Mwinyi ndio wanaendelea nao na sisi tunaendelea nao na tutalikamilisha hilo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, la mwisho nikitoka hapa bila kuisema, wana Bukoba watanisuluhu. Tunashukuru sana kwa kuletewa miradi ya TACTIC mitano: ujenzi mkubwa wa soko kubwa la kisasa, ujenzi wa kingo za mto Kanoni, ujenzi wa stendi kuu, ujenzi wa barabara kilomita 10 na uwekaji wa taa zaidi ya 400 ndani ya mji wa Bukoba mjini. Tunamshukuru sana Dr. Samia kwa mikakati na mipango hiyo mikubwa na miradi ya kimageuzi. Tutaisimamia na kuhakikisha inaenda na kuwanufaisha wananchi. Tunaendelea kushirikiana vizuri na serikali, zile ndogo ndogo za kushauriana tutazimaliza, na tunaomba utufikishie salamu hizo, na Mungu atakapojalia tunamuomba aje atusalimie ili tumwambie kwamba tunampenda na tuko tayari kuungana naye.